Na walemavu katika kaunti ya Uasin Gishu wanatarajiwa kufika mbele ya bunge la kaunti hiyo kulalamikia kutengwa na serikali ya kaunti. Walemavu hao wanasema hakuna hata mlemavu mmoja ambaye ameajiriwa na bunge hilo licha ya kwamba wana haki kisheria kuajiriwa kama watu wengine kwenye nyadhifa mbalimbali. Mwanahabari wetu John Wanyama anaarifu zaidi kutoka Eldoret.
Na Mwanahamisi, ni kweli wote wamefika katika bunge hili la kaunti ya Uasin Gishu na wamenifahamisha kwamba sio nyadhifa katika bunge la Uasin Gishu pekee, ila katika serikali yote ya kaunti ya Uasin Gishu. Wanasema kwamba hawajaajiriwa na wengine licha ya kwamba wana kisomo na pengine wamekuja na kutafuta nyadhifa hizi, hawajaweza kupata nyadhifa hizi. Mheshimiwa, njoo hapa tuzungumze. Pengine siku hii ya leo ni muhimu vipi kwa walemavu? Mbona mmefika kwa bunge siku ya leo? Nitakushikia mic.
Okay. Jina langu ni Mheshimiwa Regina Chumba. Wadi langu ndilo linafanya petition siku ya leo. Siku ya leo ni muhimu kwetu kwamba kwanza tumesikizwa, japo kwamba hatujapata hizo nafasi. Pili ni kwamba watu wangu wamejitokeza, ijapokuwa walikuwa wanasema wengine hawana papers, wengine hawakufanya interview na hayo yote. Idadi ambayo niko nayo saa hizi ni watu 34, wengi wao around 18 walifanya interview. So wamefika mahali hapa. In fact, wakati ule kumbe sikuwa nimewatambua kwamba kuna wengine ambao pia sikuwa nimewataja. Kwa hivyo wale wameingia ndani kuleta petition ni watu walio na ulemavu 34, na pia wako na makaratasi, wamesoma, wamethibitisha kwamba wako na uwezo wa kuajiriwa.
Mheshimiwa, pengine inasikitisha sana na kuvunja moyo. Mbona hawajaweza kuajiriwa? Sababu ni ipi?
Sababu ni kwamba moja, wale ambao wako kwa board ni kana kwamba hawajui, hawatambui constitution the 5%. Second ni kwamba hatuna mwakilishi kule. Kwa hivyo tungekuwa na mtu ambaye hana usemi kwa niaba yetu pia ingekuwa vema. Pili ni kwamba community na uzoefu wako na perception kwamba labda walemavu hawana makaratasi. Zaidi ya yote pia wanaona hawafai. So community bado haijatambua, na wale pia ambao tumewapa nafasi ya uongozi bado hawajatambua kwamba tuko. Japo kwamba tumepewa nafasi tuwawakilishe, bado wanaona kwamba hiyo ndio inaridhisha, lakini hairidhishi. Maana yake kwamba sisi tunawawakilisha, tuwawakilishe pia mpaka wapate nafasi za kazi, kwa sababu wako kama kila mtu, na ikiwa kuna mtu mwenye anahitaji kazi zaidi ni wao kuliko hata mtu mwenye anaweza fanya kazi na mikono yake.
Naam. Asante sana mheshimiwa. Pengine nizungumze na huyu mwanadada. Wewe ulikuja, uliapply hii kazi na umeapply mara ngapi? Walikuambia nini ukiwa wewe ni mlemavu hivi?
Oh, asante sana. Kwa majina naitwa Joyce Korir, na kwa hii kazi ya county nimeapply tangu 2023, siku shortlistiwa. 2025 nimeapply mara mbili na siku shortlistiwa, mpaka nika-apply hata yenye iko chini ndio at least ni juu niko na form 4 certificate, nikasema maybe ya chuo kikuu haitasaidia, ngoja ni apply ya chini pengine nitasaidika, lakini bado sijasaidika. Na nashukuru leo haya wa County Assembly wametusikiza, tuko petition. Wacha Mungu atende mema, tuonekane leo. Pia sasa
Pengine unajihisi vipi wakati ambapo una apply ukiwa na degree mpaka unajirudisha chini u apply na form 4 lakini bado haupati?
nasikia tu mbaya juu hao watu wamezoea kwamba disability hawajasoma, sijui wanatuona aje. Yani hiyo kitu ndio inatusumbua roho.
Naam. Naam, asante. Mheshimiwa, wewe umeenda mahakamani, tatizo ni lipi? Anza kwa majina tafadhali.
Majina naitwa Kimani Wanjohi, MC anaye represent minority hapa ndani ya Uasin Gishu, na mimi nilipata na kikundi cha marginalized group, acha niseme hivyo for lack of a better word, na wakaniambia masaibu yao. Kuangalia sheria, sababu mimi mwana sheria, nikaona kwamba kile kipengee cha 5% hakijafuatwa na imekuwa ikiendelea kwa muda. Kuna various law that wamekuwa wakibreach the Public Service Board, and if you look vizuri unaona ni kwamba wako under clear instruction not to give this specific group a chance. And because now the law says not less than 5%, let it be that the law is so clear that not less than 5% shall go to the marginalized group. Also, you have raised another issue where the minority tribe reside.
In Uasin Gishu have not even been considered. And also that one we have gone still in court, and we hope that now the court, as far as the assembly is doing its work, now the court will give a formal declaration on the same rights.
Asante sana mheshimiwa, acha tusikie huyu mwanadada. Njoo hapa dadangu. Unaitwa nani? Ulikuwa umeapply, angalia huko hivi. Asante sana. Wewe umeapply kazi hii na ulikuwa umeapply kazi gani? Hujapata? Anza kwa majina.
Mi naitwa Damaris Mutai from Ilula Integrated Primary School. Nimesomea kazi ya ualimu. Nimeapply since 2020 nikiwa na certificate, sikuipata. Nikaenda KISE kufanya diploma in special need education. Nikamaliza the year 2023. Then last year 2024 nika apply, sijaipata. This year pia nimeapply bado. So na volunteer, na work as a volunteer in Ilula Integrated Primary School, na ninashukuru siku ya leo kwa kuwa tumepewa nafasi ili tujitoe na tuombe hii kazi vizuri. Nashukuru.
Naam. Asante sana. Vile umesikia Mwanahamisi, ni wao ambao wanaishi wana ulemavu wamefika mbele ya bunge la kaunti ya Uasin Gishu kuwasilisha matakwa yao. Wanasema kwamba wengi katika serikali ya kaunti ya Uasin Gishu walikuwa wanasema kwamba hakuna walemavu wengi ambao wanahitaji kazi hizi ama hawajasoma, lakini wamejitokeza hii leo wengi tu. Leo tunaarifiwa kwamba wamefika katika bunge hili takriban 34 ambao wanasema kwamba wamesoma hadi vyuo vikuu na wana haki kama wanadamu wengine kupewa nyadhifa hizi, kwani kisheria wanafaa kupewa 5% ya kazi ambazo zinapatikana katika kaunti hii. Mwanahamisi, tuko hapa kusikiza bunge watasema nini, tutakuja kwenu baadaye kuwapasha zaidi.
Naam, asante sana Wanyama, bila shaka baadaye tutarudi kwako tufahamishe mengi tu ambayo yatakuwa.